Mashirika katika nchi hii yalikuwa yanaonekana mizigo. Watu wanatamani siafe tu, yanatusaidia nini? Kwa nini serikali inaendelea kuwa na baadhi ya mashirika ambayo ni mizigo katika taifa letu? Sasa miaka mitatu baadaye, kama kuna jambo jingine la kuishukuru na kuipongeza na kuitia moyo serikali yetu ya awamu ya tano ni namna ambavyo imechagiza mageuzi ya kiutendaji na kuchagiza ufanisi kwa kiwango kwamba baadhi ya mashirika haya sasa yameanza kuwa na ufanisi, kuwa na faida. Mengine yalikuwa hapo yanaendesha kwa hasara, mengine mapato yalikuwa chini, lakini tunaonyesha hapo takwimu hizo jinsi ambavyo baadhi, tuna mashirika mengi serikalini, ningesema nikae hapa kuyataja kila moja amefanya nini katika miaka mitatu kwenye kuondoka kwenye hali ya mzigo kuwa mashirika yenye ufanisi, tungetumia muda mrefu sana. Kwa mengine tutaendelea kujadiliana nayo baadaye. Kwa mfano, nimeamua nitaje maeneo mawili matatu manne. Kuna shirika letu la wakati ule linaitwa Posta na Simu, sasa hivi ni TTCL Corporation. Mageuzi yaliyofanyika, ubunifu, kujituma na uwekezaji wa serikali ndani ya miaka mitatu. Leo hii hatuzungumzii tena shirika la simu lililokuwa linajulikana kwa ugoigoi, kwa kutokuwa na ubunifu. Leo tunazungumzia shirika ambalo limeongeza mapato kutoka wastani wa makusanyo ya bilioni 102 mpaka zaidi ya bilioni 200. Kwa hiyo kuna bandari hawa TTCL ni bilioni 212. Kuna bandari mnafahamu, wengi tumeandika hapa, tumepiga kelele kwamba bandari yetu ya Dar es Salaam inaweza ikawa kichocheo kikubwa cha uchumi. Yakaanzishwa mageuzi pale, kelele zikawa nyingi, tunaiharibu bandari, lakini leo miaka mitatu baadaye bandari yetu ya Dar es Salaam ni ushahidi mwingine kwamba usimamizi na kufanya mambo kwa mtindo ambao haujazoeleka kwa kweli kunaleta tija. Sasa bandari kwa mfano mapato tu, ukiacha mageuzi mengi mengine, kuweka kamera za usalama, kuongeza utoaji wa mizigo kwa kasi na kupunguza siku zile za kusubiri mizigo yako, ukiacha upanuzi unaoendelea sasa hivi wa kuongeza maeneo zaidi ya meli kupaki, lakini mapato yameongezeka kutoka bilioni 703 mpaka zaidi ya bilioni 830. Tuna shirika la reli, nitazungumza baadaye mambo ya standard gauge. Lakini shirika letu la reli nalo lililokuwa mzigo limeanza kuamka. Tumeunganisha mashirika yetu ya reli, tumeunda shirika moja TRC, lakini unaona walikuwa wanakusanya mapato kwa mwezi kwa mwaka, sio kwa mwezi, kwa mwaka bilioni 23. Sasa hivi miaka miwili mitatu ya mageuzi na bado hatujakabidhi reli, hatujaleta mabehewa mapya na vichwa vipya, tayari ile kuchagiza tu mageuzi wamefikia bilioni 36. Tuna shirika kama DAWASCO ambayo tumeiunganisha sasa hivi ni DAWASA. Dar es Salaam hapa shida ya maji sitaki kuzungumza. Kuna maeneo miaka miwili mitatu hii ndio wamepata maji huenda tangu uhuru, lakini kwa mageuzi makubwa tumeyafanya. Sasa hivi nalo linafanya kazi vizuri na limeongeza mapato kutoka wastani wa bilioni 32 mpaka zaidi ya bilioni 120. Hawa DAWASA kwa mwezi wanaingiza takriban bilioni 2 tulivyowakuta nyuma, sasa hivi wamekwenda zaidi ya bilioni 10 kwa mwezi. Kwa hiyo kwa mwaka ni zaidi ya bilioni 20, zaidi ya bilioni 120, lakini vile vile walikuwa tu wanakusanya bilioni karibu 22. Kwa hiyo mageuzi kama hayo yametokea si tu katika mashirika ambayo nimetoa mifano, taasisi nyingi kienda za serikali.